Zikiwa zimebaki siku 24 kufikia mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki nchini kwa agizo la serikali, taasisi ya Jane Goodall inayojishughulisha na masuala ya mazingira, wanyama na jamii imewakutanisha wadau wa mazingira kisiwani Unguja katika ufunguzi wa ofisi ya taasisi hiyo pamoja na kujadili masuala mbalimbali ya mazingira. Mratibu wa programu ya Root and Shoot iliyopo chini ya taasisi hiyo, Ami Vuai, amesema wamefanikiwa kuwajengea uwezo wa kutunza na kuhifadhi mazingira makundi mbalimbali katika jamii wakiwemo wanafunzi na kuanzisha klabu zaidi ya 60 zinazojishughulisha na masuala ya mazingira visiwani humo.
Tumesema sisi kwanza tuanzie na watoto, sababu mara nyingi unapompa taaluma mtoto ni kwamba inakuwa ni taaluma ambayo inadumu kwa muda mrefu. Mabadiliko yake akianza nayo akiwa katika hali ya utoto inakuwa ni sehemu ya utamaduni wake. Maana hiyo ni kwamba itakuwa ni rahisi kuweza kushawishi hata jamii nyingine. Lakini vile vile kwamba watoto wanakuwa na sauti, na sauti ya watoto siku zote inakuwa inaathiri jamii.
Kwa upande wake, mratibu wa taasisi ya Jane Goodall kanda ya Mashariki, Amina Yusuf Kasholo, ametoa wito kwa wajasiriamali kuunga mkono jitihada za serikali za kusitisha matumizi ya mifuko ya plastiki na kuongeza uzalishaji wa mifuko rafiki wa mazingira.
Mtaona tunauza mpaka vikapu, tunauza kazi mbalimbali ambazo zimetengenezwa na vijana kwa mikono, na hii yote ni kuona kwamba tunaendana na sera za serikali. Serikali inaposema kwamba hatutaki mifuko ya plastiki, kama ambavyo Zanzibar hatuna mifuko ya plastiki, tunaendana nayo. Lakini pia tunaenda na ile chachu ya Tanzania bara, kwa sababu tupo Tanzania bara, tuko na visiwani. Tunapozungumzia masuala ya mazingira, maana yake tunazungumzia utunzaji wa mazingira pamoja na kuzuia uharibifu wote wa mazingira unaojitokeza, lakini pia kuhimili athari zote zinazokuja kutokana na uharibifu wa mazingira.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wanaojishughulisha na uzalishaji wa mifuko rafiki wa mazingira wamesema kusitishwa kwa matumizi ya mifuko ya plastiki imekuwa fursa kwao na kuahidi kuitumia vyema.
Sasa hivi tunatengeneza mifuko hii ya vitambaa ili mifuko ya plastiki imeondoka, tunatengeneza mifuko hii.
Tunauza kwa sababu ya kupata fedha ambazo zitatukizi katika maisha yetu pamoja na shughuli zetu.
Vile vile tuna bustani ambayo ina conserve miti ambayo inapotea katika jamii.
Miongoni mwa wanafunzi wanaonufaika na elimu ya mazingira inayotolewa na taasisi hiyo kupitia programu ya Root and Shoot ni shule ya sekondari Lumumba, Haile Selassie na Raha Leo zilizopo kisiwani Unguja. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.